Tanzania ni mashuhuda, tunaendelea kuchapa kazi zetu kwa sababu hali hii kwa kweli imedhibitiwa, ugonjwa huu umedhibitiwa na tunafanya vizuri sana. Lakini lingine ambalo tunapenda kusisitiza kama chama ni kauli yake. Chama kilieleza kwa kauli ya jumla serikali ichukue hatua na kulikabili jambo hili. Rais akatukumbusha corona ni mafua. Ukiacha kuwa ni mafua, lakini ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine yamepata kutikisa dunia, Afrika na hata Tanzania. Tukubali kukabiliana nao, kuishi nao, lakini kuendelea kupambana nao kuuondoa. Hili jambo limewaongezea Watanzania wengi sana kujiamini. Ukishasikia mabwana wakubwa wamesema hakuna dawa wala kinga, lakini rais wetu akasema msisahau, mbona tuna mbinu nyingi tu hapa za asili, wala si uganga, mbinu tu za asili, wa kujifukiza, wa kula tangawizi, malimau kwa sehemu, machungwa, kula vyakula ambavyo vinaongeza kinga ya mwili na mambo kama hayo. Watu walipokea kwa mwitikio mkubwa sana. Hata yeye mwenyewe akatoka na kusema hata mwanaye wa kuzaa mwenyewe alipata corona, akamwambia sasa utakomalia hapa kujifukiza, sijui ilikuwa mbili mara ngapi. Mtoto amepona na ametoka nje na kutueleza kama sehemu ya kututia moyo. Najua wako watu wengi sana ambao maelekezo ya rais yameokoa uhai na maisha yao. Lakini tunafahamu katikati ya vita hii pia wenye nongwa wamo, si wale wa ndani lakini pia wa nje. Rai yangu tuwapuuze. Tunaye rais mmoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wasemaji wengine, ndugu wa Tanzania, nje ya wale ambao wameelezwa, rais mwenyewe, waziri mkuu, waziri wa afya na waziri wa afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na msemaji wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano, hao wengine wanaotafuta umaarufu wa bei nafuu katikati ya shida tuwapuuze. Wako watu hapa Tanzania ni vizuri mkawafahamu, kutoka vyama vya upinzani, kwa sababu kweli hatunaga watu wenye matatizo mara nyingi, ni hasa hasa kutoka vyama vya upinzani, na ningependa ifahamike hivyo. Kwa kweli hatuna shida nyingine sisi kwa maana ya kukaa pamoja kama taifa, isipokuwa watu hawa walikwenda mbele wakasema, baadhi yao, si wote, tufungiwe ndani, tufunge mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Arusha, jiji la Dodoma, funga. Alafu tukifungiwa ndani, nauliza mama lishe angepata chakula wapi? Maana tuko watu tunaokula katika nchi hii zaidi ya milioni 55 tunaokula kila siku, zaidi ya milioni 55 tunaokula kila siku. Ungetufungia sisi, hivi kweli serikali ingeweza kutulipa mshahara watu milioni 55 kwa muda gani? Lakini hawa ni viongozi wa vyama vya kisiasa, wapo hata leo mnawajua. Sijui mara moja mi hutaja watu hapa, lakini napenda tu niseme ninyi mnawafahamu. Wako hapo wamesema bwana tufungiwe sisi ndani. Lakini wanaposema sisi tufungiwe, si wao wabunge? Rais Magufuli na serikali ya CCM ilikuwa inaendelea kuwalipa wao mshahara. Walisahau ya kwamba wanajeuri ya kusema, kwa sababu serikali ya CCM inawapa mshahara kila mwisho wa mwezi, wana milioni zao za kutosha kuweza kutuambia sie tusiokuwa na mshahara wa uhakika tunajitafutia riski wenyewe. Hatuwezi kusurvive bila kwenda kutafuta riski kwa siku. Lakini wakasisitiza tufungiwe. Hivi Zitto anaposema si tufungiwe, si ana mshahara ule milioni kadhaa? Hata akijifungia ndani atanunua vitu kwa M-Pesa na Tigo Pesa na wenzake wote. Vipi mamalishe wa Kibirizi? Vipi mamalishe wa Kigoma Ujiji akafungiwe ndani naye anapokea mshahara? Watanzania mwelewe, Akatoka ndugu Mbowe, tunamfahamu, na mimi nashukuru sana kwa sababu hata wabunge wake wamelidhihirisha hilo. Yule bwana kiongozi wa kiimla, napenda kutumia Kiswahili, kiongozi wa kiimla, wale wamesoma shule ya msingi, yule ni kiongozi wa kiimla kweli kweli. Anaamua hata mustakabali wa afya ya mtu mmoja mmoja, ugonjwa jambo la mtu binafsi. Sasa Mbowe anamwambia kila mbunge wake, kuanzia leo mtakaa nyumbani. Mimi sikumshangaa Mbowe kwa sababu hata rais alipokuwa anazindua bunge awamu hii ya 5 aliwaambia simama, toka nje. Wale jamaa wakasimama wakatoka nje. Na wakati mwingine akawaambia funga mdomo na plasta, wakafunga mdomo na plasta. Kwa hiyo imekuwa ni desturi yake. Kwa hata aliwaambia watu kaa nyumbani siku 14, hakuna kwenda bungeni, akijua si yeye anawalipa mshahara wa ubunge. Nachojaribu kusema, watu hawa hawana dhamira njema na Watanzania. Katikati ya beza beza zao, Rais Magufuli aliendelea kututia moyo na kutokufunga mipaka na kuachilia huduma za msingi ziendelee. Tunampongeza kwamba sasa watalii, ndege kubwa imekwisha ingia, ili sisi tuendelee kupokea mpunga kama kodi, ili tuendelee kusomesha watoto wa Kitanzania na kuwezesha wamama wa Kitanzania wapate huduma za afya katika vituo vya afya ambavyo tunavijenga kote nchini Tanzania. Tungalikuwa tumefungiana leo, huo msala hapa Tanzania mimi nilikuwa siko tayari kuuona. Tunasema asante sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Maisha lazima yaendelee. Chama kinapenda pia chenyewe kutoa shukrani kwa waumini wote wa dini ya Kiislamu, waumini wote wa dini ya Kikristo na waumini wote wa dini mbalimbali, ziko zile zinatambuliwa katika nchi yetu, na madhehebu yote kwa kuungana na rais kuliombea taifa kwa siku tatu. Tunawashukuru wote wachapakazi wa viwandani na maofisini mlioendelea na majukumu yenu halali ya kuwahudumia Watanzania, lakini pia ya kujiletea kipato. Chama cha Mapinduzi kinapenda kutoa kauli na rai kwa serikali kwamba Wizara ya Afya iendelee kujikita katika kuweka usimamizi mzima wa mapambano dhidi ya ugonjwa huu, lakini pia kuendelea kujenga na kutoa elimu, kujenga ufahamu na kutoa elimu kwa umma juu ya lishe inayojenga kuimarisha mwili na kuongeza kinga ya mwili. Tumejifunza kwamba inawezekana tunatakiwa vyombo vya habari chini ya uongozi wa Wizara ya Afya na wataalamu wa lishe tuendelee kufundishana mara kwa mara kama ilivyokuwa mwanzo. Tulipata kuwa na utaratibu hapa katika redio hapa Tanzania, tunafundishana kuleni chakula bora cha kujenga mwili na mambo kama hayo. Tunasisitiza Wizara ya Afya tuendelee kuhabarisha umma na kutoa elimu. Tunaposema kinga ya mwili iongezeke, watu wale nini, waleje, kwa namna gani, na tutoe fikra kwamba lishe bora gharama. Dagaa kwa mfano, matembele kwa mfano, sukuma wiki kwa mfano, na vyote vinavyo husika. Tukifanya hivi na kuwasisitiza wananchi kuendelea kufanya mazoezi, tutawaondoa kuwa katika hatari hatarishi ya kukumbwa na magonjwa ambayo yanaweza tukayaepuka kwa kinga nzuri ya mwili. Wizara ya Afya tunatoa rai kwao itoe elimu zaidi juu ya matumizi bora ya tiba mbadala, na hapa tunazungumzia kutoka mimea dawa. Naposema tiba mbadala, tafadhali Chama cha Mapinduzi akiamini katika ushirikina, naomba tuweke hili sawa. Tunazungumzia mimea dawa. Tutoe Wizara ya Afya maelezo namna ya kutumia. Tunapongeza jitihada ambayo imeendelea kuwepo ya kueleza michanganyo mbalimbali ya vyakula mbalimbali, vyakula matunda ambavyo vinawezesha kutibu wanasema symptoms zinazoendana na mambo haya ugonjwa huu wa corona.
Unachanganya hiki na kile na kile. Basi nataka Wizara ya Afya itusaidie elimu vizuri zaidi na kupitia wanahabari, ili Mtanzania ajue akiwa nyumbani akisikia kakoo kama kanawasha washa hivi, anaweza akachukua kitu fulani kidogo kwa kiwango fulani akatumia. Akisikia labda mafua kidogo, anaweza akachukua kitu fulani akatumia. Taarifa kama hizi zitasaidia sana Watanzania kusimamia afya yao kwa umadhubuti. Tunafahamu tangu mwanzo iko kitabu kinaitwa Mahali Pasipo na Daktari. Basi tukitumia fursa kama hii tutawasaidia Watanzania wengi sana. Lakini tunasisitiza kwa Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu inayohusika na masuala ya utafiti, sayansi na teknolojia kuendelea kuwekeza katika utafiti. Utafiti. Inawezekana ugonjwa huu umetusaidia kukumbuka kwamba tunapaswa kufanya tafiti ambazo zitatuonesha njia ya kuweza kukabiliana na mabaa kama haya. Tunafahamu wanafunzi wanarejea shuleni. Tunapongeza sana kauli ya Rais kuruhusu wanafunzi wa vyuo vikuu pamoja na wale wa kidato cha sita kurejea shule kwa ajili ya kuendelea na masomo na wale ambao wanajiandaa na mitihani. Tunatoa rai kwa Wizara ya Elimu kuweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa ili watoto na vijana wetu wanaporejea shuleni waendelee kuwa salama. Lakini pia tunasisitiza Wizara ya Afya iendelee kukumbusha mbinu za kujikinga. Wale wa barakoa basi tuwaelekeze barakoa zitengenezwe, wavae wanaovaa, wasiovaa waendelee kuzingatia pia wanasema mbinu zingine za kuhakikisha wao wenyewe hawaambukizi, lakini pia hawapeleki maambukizi kwa wengine. Hapa kwenye eneo la serikali tunatoa rai kwa Wizara ya Mambo ya Ndani inayohusika na masuala ya usalama wa raia. Kipindi hiki imeonekana kuna uwezekano wa baadhi ya watu kutumia ugonjwa huu kufanya unyanyasaji kwa wakina mama na watoto. Tafadhali jamani, tunatoa rai kwa Wizara ya Mambo ya Ndani na kwa mahususi kupitia kwa waziri wetu kwenda kwa jeshi la polisi kuhakikisha ya kwamba wale wote wanaonyanyasa wakina mama na watoto wadogo, basi uchunguzi ufanyike kwa mujibu wa sheria. Kwa kweli hatua kali zichukuliwe kwa wale wote watakaothibitika wanafanya vitendo hivyo visivyokubalika na Chama cha Mapinduzi, lakini katika nchi yetu ya Tanzania. Chama kinatoa pongezi kwa wana CCM kwa kuonesha uongozi. Tunatoa pongezi kwa viongozi na wanachama wa CCM pamoja na wananchi na Watanzania kwa maeneo mbalimbali kwa kutii maelekezo ya serikali katika kipindi hiki cha kupambana na janga hili. Chama na jumuiya zake mbalimbali kimetoa vifaa vya kujikinga, ndoo, sabuni, elimu imetolewa na chama na jumuiya zake. Chama kinawapongeza wabunge wa CCM kwa kuendelea kuchapa kazi licha ya wapinzani kutia nongwa, ngombele ngombele na figisu wakati wote. Bunge liliendelea kufanya kazi ili serikali iendelee kuwezeshwa kufanya kazi na kufanya maamuzi. Tunawapongeza sana wabunge wa CCM. Na vile tunaenda kwenye uchaguzi, unajua wananchi pia waone alosimama nao wakati wa shida ndiye tutakayesimama naye Oktoba, kwa sababu kuna watu wamekimbia mapambano. Unategemea unakuwa na mbunge badala akae bungeni. Uje kama tumekuchagua wewe mbunge, unalipwa pesa nyingi. Unajua hata kama kwa mfano tungesema watu wafe, hawa wabunge wangetakiwa wawe mstari wa mbele, si ndio? Nasema ule ukweli wa rohoni. Haiwezekani ninyi wabunge tumewachagua ili muwe mstari wa mbele kwenye mapambano, alafu nyinyi mnakimbia mnatuacha sie. Hapana, hawa viongozi wanaokimbia mapambano, na waomba Watanzania, viongozi wa bunge waliokimbia mapambano ya corona wanyimwe kura katika uchaguzi mkuu wa rais, wabunge, wawakilishi, madiwani kote nchini Tanzania. Hawawezi kuwa viongozi, askari viongozi mstari wa mbele. Wabunge wa CCM tunawapongeza sana. Hawa wengine ambao walikimbia, wale walijiweka karantini. Unajua karantini wapi bwana, wewe unakaa na mkeo, watu tunafanya kazi kule na nini, au na mumeo. Hawa ndugu wananchi, mtusaidie kuwatafutia utaratibu mwingine.
Waendelee na maisha yao tu, lakini uongozi kwa kweli si stahili yao. Sasa jambo hili muhimu ningependa kulisema, Chama cha Mapinduzi hivyo baada ya kufuatilia, kutathmini hali na mwelekeo wa ugonjwa huu, tunasema shughuli za Chama cha Mapinduzi zote sasa ruksa, ruksa. Na tunapoendelea kufanya shughuli za chama, tuendelee kuzingatia maelekezo ya wataalamu na tuzijulishe mamlaka za chama na mamlaka za kiserikali. Wale waoga kama chama cha Mbowe na Bwana Kabwe na mwenzake Mzee Maalim kule, wale waendelewe kujifungia, sisi tukawahudumie Watanzania, tukaendelee kuisimamia serikali kipindi hiki ambacho tunakivuka kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Kwa hiyo shughuli za Chama cha Mapinduzi ruksa, tukizingatia ushauri wa wataalamu. Chama cha Mapinduzi ningependa kuwajulisha mpaka sasa heshima yake katika dunia na Afrika imeongezeka maradufu. Chama chetu ni chama kiongozi hapa Afrika. Chama chetu ni chama kiongozi kusini mwa Afrika. Chama chetu kwa wanachama, wingi wa wanachama ukilinganisha na idadi ya watu hapa Tanzania, Chama cha Mapinduzi ndio chama kikubwa ulimwenguni. Ukizungumzia wingi wa wanachama peke yake, chama cha kikomunisti ya watu wa Uchina kitakuwa ndio kikubwa, alafu Chama cha Mapinduzi kinafuata. Lakini ukisema wingi wa wanachama kwa uwiano wa idadi ya watu, CCM ni chama kikubwa ulimwenguni na hapa Afrika, na katika kipindi hiki tumedhihirisha ukubwa wetu. Chama tunasema maisha lazima yaendelee. Mwisho ni kuhusu suala la uchaguzi uliokuwepo mbele yetu, uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wa wawakilishi na madiwani. Chama kinaendelea kusisitiza tutumie muda huu kufuata katiba na kanuni. Katiba na kanuni. Katiba ya CCM na kanuni. Tunapenda wana CCM watakaopenda kuomba dhamana ya uongozi wafahamu uongozi hautafutwi. Uongozi mtu hupewa yule anayestahili. Hivyo chama kinatambua wanaofanya vurugu kwenye majimbo ya uchaguzi na kata, tunawafahamu wote, na leo nitawatamkia utaratibu mwingine. Tunawafahamu wote, tuna ushahidi wenu wa sauti, wa video, wa picha, barua za malalamiko. Nataka kuwatangazia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wavurugaji wote na walioanza kampeni kabla ya wakati hawatapewa dhamana ya uongozi kwenye Chama cha Mapinduzi. Hii inakwenda sambamba na baadhi ya watumishi wetu kwenye serikali ambao pia wamekuwa wakifanya vurumai kwenye majimbo. Ukipewa kazi kwenye serikali na rais, hebu tenda hiyo kazi mpaka ikamilike, tuone kweli hii imetokea vizuri. Halafu rais atajua namna ambavyo alikupa hii, kama ana nyingine akupe. Lakini wewe umepewa kazi moja hujaimaliza, unakwenda kuvuruga kwenye majimbo na hasa majimbo ya watu wa CCM. Wako watu wanasema wametumwa na viongozi wa kitaifa. Waongo. Hakuna mtu aliyetumwa na wakuu wa chama, mwenyekiti, makamu wake wawili, katibu mkuu, mimi hapa msemaji kwa niaba ya chama na mwenyekiti na viongozi wote wa kitaifa. Hakuna aliyetumwa. Viongozi na wanachama, pale tunapotafuta uongozi, Chama cha Mapinduzi kinaamini binadamu wote ni sawa. Tutakapopuliza kipenga cha kuomba dhamana ya uongozi, ndipo hapo watu wanaweza kuomba dhamana hiyo. Kinyume na hapo, wote wanaojipitisha pitisha majimboni, kiama ndani ya CCM kinawasubiri. Napenda kuwajulisha ya kwamba mchakato wa kuandika ilani na mwelekeo wa sera umekamilika, na hivi karibuni baada ya vikao vya chama kutoka, ilani ya CCM ni nzuri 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 mno, ina fursa kubwa hazijapata kuwepo. Tutawatangazia.
Baada ya vikao kuwa vimeketi, tuendelee kuwatia moyo na kuwapa matumaini wana CCM ambao wamesimama na kukipigania chama, wameamini katika uadilifu wakati wote, na hiyo wameifanya chama chetu kuwa imara, madhubuti na tayari kwenda kuomba dhamana ya uongozi kwa Watanzania wakati wa uchaguzi mkuu. Hivyo chama kimeandaa kituo cha taarifa za uchaguzi. Leo hii kabla ya muda wa kwenda kwenye vyombo vya habari kufika, nitawatangazia namba ya WhatsApp ambayo wana CCM peke yake watatuma taarifa za wavurugaji wa uchaguzi. Sisi zitafika makao makuu, tutazichambua, na baada ya hapo, baada ya vikao kupita, wale watakaokuwa wamethibitika na tuhuma ya kuvuruga uchaguzi wasahau kuwa viongozi kwenye Chama cha Mapinduzi, na tunawatangazia hata mkihama, tutawafuata mlikohamia, tutawashinda kwenye uchaguzi, alafu tuone mtafanya nini. Maisha lazima yaendelee. Asanteni kwa kunisikiliza.